Unajua uchungu mdogo wangu? Unajua uchungu mdogo wangu, unanipiga mdogo wangu mimi nakuona kabisa. Nipiga mdogo wangu, unajua uchungu mdogo wangu mimi. Unajua mimi napata shida gani na yule? Unanipiga mdogo wangu.
Bro, usiingie mchezo wa watu. Unajua kuingilia mchezo wa watu eh? Kuingilia mchezo wa watu. Fresh boy. Takukamata tu mwanangu. Fresh. Leo tu hiyo. Poa mwanangu.
Sikiza dada, sikiza. Usitufuatilie, sitaki matatizo. Yaani haya matatizo yanaonyesha hapa natosha, sitaki matatizo. Usitufuatilie. Umesikia dada? Ole wako sasa tufuata afu uone nitakachokufanya mimi. Ah, sasa nawe ndio nini hivyo? Kwani dada unatufuatilia kwa nini unatufuatilia sisi? Mbona tuingize matatizoni dada? Eh? Shida yako nini bwana?
Naomba unisaidie kakangu, na matatizo.
Sasa msaada gani ikiwa wewe mwenyewe unatuingiza kwenye matatizo? Taka msaada gani ikiwa wewe mwenyewe unatuingiza kwenye matatizo dada? Dada nisikilize. Ondoka, nachongea ondoka, usitufuatilie. Nafanya kitu ambacho mtaa mzima umeweza kuja kuniona mbaya wakati mimi mtaa wote najulikana mstaarabu. Nataka mwanamke kama wewe. Hatutaki basi fanya ugeuko ulipotoka, hatutaki kufuatiliwa. Wewe kama una shida zako nenda huko. Sitaki kufuatiliwa, hatutaki kufuatiliwa. Tuelewe basi. Nakuomba dadangu. Potea.
Nishike bwana.
Sikushika atakushika nani eh? Mbona changamki? Mtoto mzuri kama unatembea usiku afu uchangamki mwanangu.
Niache.
Unisukumize. Unisukumize. Unanipiga mimi? Eh? Unanipiga mimi? Eh? Na mkono sana mwepesi eh? Eh?
Babu anatupotezea muda, ufanye mambo.
Mtaa wote huu, mtaa wote. Oya, niachie. Namaliza nilichokianzisha, au sio? Niachie mwenyewe. Vipi? Ulipoanza ndio kumaliza.
Achwa na danga langu na stress. Unapigwa uni mama Amina. Asuse yanje. Tatu. We Juma Rashidi. Vipi? Juma Rashidi.
Afu walivyo wengine hawa.
Vipi hapo?
Nenda wana baby.
Oe.
Wewe wa babu makuta na mambo yao umesikia? Kwa time babu.
Nani babu? Wewe biso babu, ni get time. Ah, ni get time. Get time.
Wewe atembea babu.
Ah, Jack, wengi. Hapo akufungia kama China.
Wewe. Wewe.
Wewe.
Wewe.
Kushapambazuka matatizo yameanza. Dada elewi, sio muelewa dada huyo. Sijaona. Dada. Dada. Hivi dada, una shida gani? Una matatizo gani? Au una shida gani na sisi? Unataka nini asubuhi asubuhi kumekucha hii tunaanza na barasa hizi asubuhi dadangu.
Na matatizo kakaangu, sina pa kwenda, sina pa kula, sina pa kulala. Ndio maana nimerudi tena hapa.
Una matatizo, una pakula hivi unavyohisi sisi mimi hapa mwenyewe na matatizo ambayo hiyo kula, kulala yangu wenyewe shida. Pale nilipo mundani na mtu naye shida. Mimi na msaada gani kukusaidia wewe? Eti dadangu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki nionekane mtau kama nilivyokuambia jana. Mimi jana nilipigwa kwa ajili yako. Yaani umesababisha mimi jana nimepigwa. Kwa hiyo ninachoamua sasa safari yangu leo nikirudi nisikukute hapa.
Mm.
Nisikukute dadangu. Hawanza kupiga kelele ya mwizi mtaa mzima una mtaa mimi naujua kupiga kelele ya mwizi yani kupiga kelele ya mwizi. Nataka kukuta dadangu mimi yani kwa Mungu mwenyewe atanipa madhambi mimi kupiga kelele ya mwizi wewe. Sasa mimi naenda safari yangu nikirudi nisikukute. Nikirudi nisikukute. Yako sasa nikukute. Na mimi nakwambia kwa leo yako nikukute. Ah, naye twende. He? Oya mdogo wangu wewe twende. Wewe naongea na wewe zezeta langu. Lini wewe umekuwa na huruma? Lini uko na moyo wa huruma wewe kusaidia watu leo mwangalie ule usikitike hivyo. Sikiliza nikwambie. Hospitalini kule mambo asubuhi twende kwa ajili ya matatizo yako. Sasa wewe kama uko na huruma kwa wale madada usiwajua, mimi mwenyewe simjui. Wewe mjui na unaona jana katuanzisha matatizo haya. Nimepigwa mimi. Wewe umeingilia ule ugomvi ule uliompiga yule jamaa, si nimepigwa mimi? Kwa sababu ya matatizo yale. Tuondoke huku. Hivyo unielewi? Inabidi tuwahi hospitali, nisikize mdogo wangu. Tuwahi hospitali, yale matatizo, si wenyewe wawili tuna matatizo na matatizo. Jamani hizi shida hizi. Wewe yote nataka wewe dada. Hutaki. Kwa hiyo unamaanisha utakuondoka. Nasikiliza ngombe kitu. Mimi najivua. Ile shida wewe mwenyewe una shida zako, hujiwezi. Hapo utakaomiliki shida ambayo wewe mwenyewe hutoziweza. Mimi siziwezi, wewe hutoziweza. Simo, mimi nawaacheni mtasaidiana wenyewe.
Boss. Unajua nini? Kwa muda mrefu nimekaa nasikilizia kuhusu hili swala linaendeleaje. Lakini upo kimya tu muda wote.
Mbona pressure gani?
Unajua unaweza kusema na pressure, lakini natamani kufahamu ni jambo linaishia wapi. Ila unajua nini? Unajua hili swala mpaka sasa halijafanyiwa ufumbuzi.
Swala gani?
Si hili swala yule dada kuchukua picha zetu.
Unajua tatizo lako ni nini? Una papara sana, afu na tantalila nyingi sana. Mimi ndo mtoni kitambo, mji wa kwangu, kitaa cha kwangu. Alafu pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo unapoona nimetulia ujue natunga sheria. Kwa hiyo acha papara sana.
Mimi nakuelewa.
Tulia.
Lakini sio kwamba napapara, ila nakukumbusha.
Tulia. Kwani mpaka sasa hivi umepigwa simu na polisi? Umekamatwa? Ishu ngapi nimezisolve?
Sawa. Lakini unajua lengo langu mimi ni kusolve tatizo kabla halijawa tatizo.
Kwa hiyo unanifundisha kazi. Ushakuwa mwalimu wangu sasa.
Sisemi na kufundisha kazi.
Ushasahau kama unaishi kwa ajili yangu. Hebu tulia dogo, acha pressure. Jiamini.
Sawa.
Unajua ukishakuwa na pesa kile kitu unafanya. Kwa hiyo jaribu kurelax. Acha pressure. Mambo mengine unatakiwa utumie akili sio nguvu. Na ndio maana mara moja unafeli kwa sababu unatumia nguvu sio akili. Vipi bwana mdogo? Sawa mambo unafanya hizi kelele kelele kidogo ungeacha.
Sawa. Mimi naacha kelele, anakuachia wewe uhangaike nao. Hangaika nao makosa.
Nikuulize kitu. Ona na mimi uniamini.
Nitasemaje na kuamini ikiwa jambo dogo umeshindwa kulikamilisha mpaka sasa?
Kesi ngapi wewe nimekutoa? Ushawahi kulala jela? Unapozungumza tafakari na aliyopita, usiangalie kilichopo. Changamoto katika kazi zipo. Kwa ni mtu gani usijue changamoto ndogo tayari ushawaka, usha nini? Haufai wewe kuwa na mimi kabisa. Kwa sababu ni vitu vidogo ambavyo vinasuvika.
Lazima ifike wakati uelewe ni kitu gani tunakifanya. Sasa kitu kidogo unaanza na pressure na nini, una hema, unakuja una panic. Sasa unasumbua.
Dadangu, kuna kitu nataka nikielewe kutoka kwako. Manake movement zote zilizotokea jana ile mchana ile. Huku huku natufuatilia mimi kwa sijui chochote ambacho ninachokifuatilia. Yaani hadi nakukaribisha humo kwa sababu hili zezeta hili na huduma zake sababisha uingie huko. Una tatizo gani?
Kwanza samahani sana kakaangu. Naitwa Clara. Mimi nafanya kazi ya ndani tu. Nilikuwa nafanya kazi kwa tajiri mmoja, ni maarufu sana hapa Dar es Salaam. Siku moja wakati nafanya usafi, nilimsikia akiongea na simu. Ile simu ilinitia mashaka sana.
Ukaa. Njoo. Halo Mr. D. Mambo. Uko wapi? Vipi biashara inaendaje? Tatizo ni kwamba unafanya biashara na watu ambao sio wazima. Okay. Tuachane na hilo, kuna jambo ambalo nimelifikiria inabidi tulifanye. Biashara pia inahitaji tufanyie nyumbani. Kwa hiyo inabidi leo tuonane usiku. By saa 2 saa 3 uko hapa. Yes. Hakikisha usalama wako na unapofika uangalie mazingira. Sitaki tupate hasara kwa mara nyingine. Hamna shida bosi. Okay, take care. Okay, nakuamini bosi. Clara, umeagiza maji? Wewe chako
Hamna, nilikuwa busy kidogo. Ama nilikuwa busy kidogo.
Sawa.
Basi walipanga miadi na huyo mfanya biashara mwenzake. Siku ilipofika, mimi nilikuwa makini sana ili kutaka kujua ni kitu gani kinacho.
Mr. D.
Yeah.
Unajua ni nini?
Mzigo wenyewe.
Hapana.
Bosi, nini sehemu ni salama?
Ndio maana nakuita uje nyumbani. Unajua hapa ni kwangu. Kwa hiyo ndio maana nakuita hapa uje nyumbani. Yes. Uko smart sana. Ilikuwaje mara kwanza ukafeli?
Sasa unajua mwanzo mambo ya usafirishaji kidogo ilikuwa inasumbua sumbua. Lakini sasa hivi hakuna shida.
Tatizo lako unafanya biashara na watu ambao hawana uzoefu. Sasa sikia. Nataka tupige hela msimu huu, sawa? Baada ya kupiga hela nitakupa zawadi. Nitakupeleka China.
Sasa.
Unajua shaka ondoa. Kuna mambo tuweke sawa, alafu na kitu nitakupa. Tumeelewana bosi?
Sawa.
Nakuamini sana. Hakikisha unakuwa makini kwa awamu ya pili. Nakuamini sana bosi wangu. Lakini mara kwanza nilifilisha.
Sasa unajua bosi, unajua mwanzo tulikuwa hatujakaa vizuri kwenye mipangilio yetu. Lakini sasa hivi hakuna shaka bosi wangu. Ondoa shaka kabisa, mzigo ni wenyewe kabisa.
Kapita wapi? Unajua kafuatilia, fuatilia, fuatilia.
Mzee, nilikwambia mimi, nilikwambia mambo gani unafanya haya? Mambo gani unafanya bosi? Mambo gani haya?
Hebu kwa pole bosi.
Sio ni pole bosi, unaona kilichotokea?
Kaa pale bosi, haina shida, kaa pale, tutamalizika.
Sio nipunguze mkali. Unaona kilichotokea?
Tatizo Acha mukali, kaa chini. Hapa ni kwangu. Kila kitu nataka utaratibu. Punguza pressure, sawa? Kila jambo litakuwa sawa.
Huu ndio ukawa mwanzo wa maisha yangu mpaka kufika hapa kuwa mdogo wangu.
Maisha magumu yako kivipi yani? Sijakuelewa maisha magumu yako yameanzia wapi hapo kivipi yani ugumu wake.
Baada ya kugundua kwamba mimi nina rekodi kuhusiana na biashara ya magendo, ndipo walipoanza kunikimbiza. Nakumbuka wakati nakimbia kunusuru maisha yangu, nilikutana na mdogo wako. Wakati nampiga kikumbo, ndipo nilipoweka ile simu kwenye mfuko wake wa suruali.
Huyu Zezeta. Bwana wewe. Wewe una simu ya watu? Una simu? Bwana. Oh bwana, una simu ya watu? Mimi mdogo wangu mimi nakujua, una simu ya watu. Umeona? Bwana sikiza kwa kitu dada yangu. Mimi mdogo wangu namjua vizuri. Hajai, yaani nitakachomwambia waga anaelekea. Huyo angekuwa na simu yako sasa hivi angekuwa shanipa. Au kama simu angekuwa kaiweka, angenipa kwa ishara yoyote kwamba labda iko ndani kwa kusikiza ngombe kitu kimoja dada. Sasa hivi usiku. Usiku ushaingia. Wewe cha kufanya. Wewe cha kufanya. Si una shida ya simu ambayo una ushahidi wako. Wewe kwa siku ya leo utajihifadhi hapo. Zeni mimi nikiingia ndani nitakuangalia hiyo simu. Nikikuta kesho kukupa simu unaondoka, tutaki matatizo. Umeelewa dadangu?
Sawa sawa.
Kuwa na amani dadangu. Karibu sana. Haya wewe bwana. Dadangu, kuwa na amani eh?
Asante.
Simu. Sasa simu yako tukomeka wapi? Oh, changamoto. Shaje kumsaidia huyu dada. Wewe simu tukomeka. Basi nionyesha japo kwa ishara nijue hii simu umeweka wapi. Bila hivyo hii ni bonge ya changamoto ishakuwa hii. Bwana, sasa ishakuwa mchana usiku ushaenda. Sita kusema simu tumeweka wapi? Ah, kesho pana kwa mjalo. Nikaga hivyo hivyo kwa kusema zezeta. Ongea ishara kuonyesha.
Vipi?
Ana bosi fresh.
Mbona unahema hema vipi?
Kuna jambo limenistaajabisha sana leo.
Jambo gani?
Leo katika kupitia pitia kwangu nimeona mfanyakazi wako.
Mfanyakazi wangu?
Ya.
Clara.
Ya, wewe Clara.
Unamjua Clara vizuri?
Namfahamu vizuri. Alafu isitoshe kuna watu walikuwa anawafuatilia.
Clara alikuwa anafuatilia watu.
Ila nimejaribu kuwafuatilia wanapokwenda. Nikapafahamu wanapokwenda.
Unajua thamani ya kitu ambacho nataka kukizungumza wewe unaonekana macho.
Ya, Clara namjua
Umeona, unajua alipo wanapoishi.
Nafahamu wanapoishi, ndio maana mimi nikaja nikakuleta taarifa hii kwako.
Sio, unajua nilikuwa nataka kitu chenye uhakika. Sasa ndio mazingira vizuri. Ina uchafu zaidi ya uchafu. Hivi si unajua ukiwa unanidanganya nini kinafuata? Unafahamu?
Naelewa bosi.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa fanya kitu kimoja. Chukua vijana. Hicho ulichokiona nataka nikione hapa. Potea.
Mwanangu mjini kwangu imeshakuwa ngumu. Imeshanifika. Nimekuja hapa na wewe ili nisaidie katika maisha. Unaelewa? Maisha yashakuwa ngumu kwangu. Na bosi nadhani unamtambua vizuri jinsi alivyo, si ndio?
Namjua.
Sisi nikwambiaje? Yaani sisi nikwambiaje? Ila mimi nahitaji msaada.
Leo hii wewe unataka msaada wangu mimi? Bosi anavyokuamini wewe.
Kuhusu bosi kuniamini, nadhani haihusiani sana na hapa. Ila nakuamini wewe.
Basi ana neno mwanangu, mimi nitakusaidia.
Ila yeyusho hapa.
Yeyusho? Basi bwana niende zangu tu, naona mimi mtu ameyeyusho.
Tulia, tulia, tulia.
Sema mwanangu leo umezidi sana urembo urembo.
Oh, urembo na kazi wapi na wapi?
Kazi ndio kama mtoto wa kike anakushinda.
Oya oya. Sijadili kitabu kwa kuangalia cover la nje.
Au sio?
Hii ni kazi. Urembo.
Usipoteze muda. Tunaanzia wapi?
Wako wapi?
Ushahidi uko wapi?
Sina ushahidi sina.
Ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi?
Umeshafutika wote.
Tunapoteza muda, kwa nini tusimuue?
Sema ushahidi uko wapi? Sema ushahidi uko wapi?
Naona umekuja tena. Kuna kifo chako au sio? Mtoto.
Usalama wako uko mikononi mwangu. Mwambie ushahidi uko wapi? Sema ushahidi uko wapi? Mwambie ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi?
Sina wote ushahidi.
Ushahidi uko wapi?
Kwani tusimuue tu?
Sema ushahidi uko wapi? Ushahidi uko wapi?
Shahidi umefutika.
Ushahidi uko wapi?
Kuja kwako.